Aza, mbona umejinamia kama njiwa aliyepotea? Kunani?
Naumwa.
Aza, hicho kitabu ambacho unasoma ni mimi nilikiandika. Huwezi ukanidanganya. Haya basi, niambie, unasumbuliwa na nini?
Baba, kwa nini hujaninunulia sanduku, vitabu, viatu na sare ili mwakani niingie shuleni? Wenzangu tayari wameshajipanga.
Aza mwanangu, kobe hutembea polepole sana ila hufika mbali sana. Na kamwe usikate nywele zako kwa kuvutiwa na mng'ao wa upara.
Baba, mimi sitaki shule ya kutwa, nataka shule ya bweni.
Hayo yote nayajua. Tatizo la watoto, mnapenda sana vya macho kuliko vya mipango.
Baba, hunipendi.
Ha? Aha. Kosa lako ni gani?
Kuondoka mbele yako kwa hasira bila ridhaa yako.
Adhabu yake ni gani?
Kuinua mikono huku nimepiga magoti.
Hapana. Adhabu yake ni hii. Sikupeleki shule ya bweni.
Baba, ulinifunza kusamehe. Mbona leo unafanya kinyume na maneno yako?
Msamaha sahihi kwa mtoto ni adhabu. Sasa ole wako uondoke hapo kabla sijarejea.
Shikamoo Baba Aza.
Marahaba. Mwambie mwenzio adhabu imekamilika.
Sasa unacheka nini? Toka hapa, rudi kwenu, fidhuli mkubwa wewe.
Sasa unafukuza mtu aliyebeba msamaha wako.
Umekutana na baba?
Ndiyo, ameniambia nikwambie adhabu imekamilika.
Aza, ni nini kinaendelea hapa?
Si ni Neima, amekuja hapa kunivuruga.
Kafanya nini?
Tuyaache hayo, umefanya vizuri kuja. Nisaidie kutafuta kuni.
Mambo Neima.
Poa sana Nuru.
Ah, Neima, si unipe chungwa moja.
Sawa basi, hili jingine nataka nipelekee Aza. Mchana mwema pia. Aza!
Neima.
Nina zawadi yako.
Asante.
Pole.
Nishakusamehe, najua tu ni hongo.
Aza sisi twende.